Fitness. Niko hapa na mkuu wa idara ya michezo kutoka Jackson Group ambaye ndio waandaaji wa pambano la tarehe 29 litakalofanyika hapa Dar es Salaam Januari. Ebane, miongoni mwa mabondia watakaocheza siku hiyo mabondia wengi tu hapa Tanzania. Wapo heavyweight, wapo super bantamweight, wakina Nasibu Ramadhani, wakina Ibrahim Class, umeona, lakini watakuwa wanacheza na mabondia kutoka nje ya Tanzania. Kwa maana hiyo sasa hapa tunazungumza naye ili aweze kutuambia utaratibu mzima wa pambano ya tarehe 29 liko vipi, na mabondia watakaposhiriki kadha na kadhalika. Bana, mambo vipi?
Bana, asante sana.
Jitambulishe kwanza jina lako.
Mimi naitwa Don Hala, natokea Jackson Group. Mimi ndio mkuu wa idara ya michezo katika Jackson Group.
Vizuri sana. Lakini watu walikuwa wanataka kujua tarehe 29 utaratibu mzima wa michezo uko vipi na mapambano haya yako vipi, watu wataingiaje, tiketi zinapatikana wapi?
Yeah, utaratibu tuliopanga kwa sasa, tutauza ticket. Sasa hivi tutauza ticket moja kwa moja, tutauza kama mara ile iliyopita, kwa sababu ya tulipata tatizo kubwa sana la mtandao. Watu wengi walinunua ticket zikawa hazionekani, wakashindwa kuingia, lakini sasa hivi tutaanza na sehemu ambazo tunauza ticket. Moja hapo tunauza Just Fit kwenye maduka yao ya michezo, tunauza Jackie's Bar pale Masaki, alafu tuna duka lingine hapa wale wanaotoka mjini watapata kutoka Dafri Market, Zamboni Look, nao pale pale watakuwa wanauza ticket. Na ticket tumezigawa katika madaraja matatu. Tuna ticket ya ordinary ambayo ni shilingi 100,000, kuna VIP 150,000, alafu kuna VVIP ambayo ni 200,000.
Vizuri sana. Je, vipi kuhusiana na pambano hilo la tarehe 29? Unaweza kutuambia ni mechi ngapi zitakazochezwa kwa ajili ya ubingwa?
Mechi ambazo zitachezwa kwa ubingwa ni title mbili. Kuna hiyo super weight ambayo anacheza Ibrahim Class na cruise weight ambayo anacheza Jongo Jongo. Yeye Ibrahim Class anacheza na Dennis Mwale kutoka Malawi ambaye anaishi Afrika Kusini, na Jongo Jongo anacheza na Sean Miller ambaye anaishi Marekani.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na hali ya michezo, mchezo wa boxing jinsi unavyoona Tanzania kwa sasa inavyokwenda, na unaichukuliaje, unawachukuliaje mabondia wa Tanzania?
Mabondia wa Tanzania wanachotakiwa ni kufanya mazoezi kwa muda mrefu na wakati ni mkubwa. Kwa mfano tu kwenye hili pambano, labda naweza kusema siri ambayo walikuwa hawajui, sisi tulipokea simu nyingi sana. Sisi tu bauti yetu ilikuwa ina mechi, nadhani ilikuwa mechi 5 tulivyokuwa tumepanga, kwa maana mechi zetu 5, na sisi tunaenda kwa time, sababu sisi tunafanya TV show, kwa hiyo tunataka iende ianze saa 2 iishe saa 6. Lakini kwa muda ulivyozidi kwenda tukawa tunapata simu kutoka nje, mtu anasema bwana, mimi nataka kuja kupambana, mimi nataka kuja. Kwa hiyo inaongezeka, kwa watu wameongezeka zaidi, maboxer wanapiga nje wenyewe wanatafuta. Uzuri nilichogundua maboxer wa Tanzania wanajulikana sana, kwa sababu mtu akikupiga simu anakwambia mimi nataka kupigana na bondia fulani, anakuletea BoxRec account, anakuonyesha bwana, yule bondia mimi nataka nije kupigana naye. Kwa hiyo unaona kabisa kama mabondia nje sasa hivi washagundua kama Tanzania kuna nafasi na wanaweza wakapigana. Kwa hiyo nafasi ipo, na nachowaomba ambao hawakupata nafasi tarehe 29 Januari, tarehe 26 Machi Jackson Group tunarudi tena ulingoni. Fanyeni mazoezi, nafasi ipo. Sisi hatuangalii mabondia wote mna ubora sawa, hakuna bondia wa juu wala bondia wa chini. Sisi tunachotaka mtu apigwe ngumi tu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.